Umoja wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya. Tutaweza kuelewa kuhusiana na umoja huo ambao mmoja ambao anashinikiza umoja huo ni mgeni wetu siku leo, Bwana Maina Njenga. Nambari yako ya kuwasiliana nasi ni kupitia 22106, Twitter handle at Radio Citizen FM, Facebook Radio Citizen FM. Labda tukiwa na handle nyingine pia tutaweza kukupatia hapo baadaye. Bila kupoteza wakati, karibu sana chairman, karibu.
Hata mimi
Sasa hii wacha hii chairman ilitoka wapi by the way?
hii chairman, ni vile nilizaliwa nikiwa na uchairman.
How?
Hata nikiwa shule nilikuwa naitwa chairman.
Aha.
Na baadaye nikaja nikakuwa chairman kabisa kwa sababu ya kuunganisha vijana na wafanya kazi ya biashara.
Yeah.
Tukatengeneza kundi laitwa Amani Sasa Foundation.
Aha.
Hii kundi la Amani Sasa Foundation ni la kuleta watu pamoja kuhusiana na amani na maridhiano.
Yeah. Aha. Tutakuwa na muda zaidi Bwana Maina baadaye uweze kutuelezea kuhusiana na huu wakfu wa Amani, yani Amani Foundation, eh? Sababu inaonekana utatueleza kama ni chama cha kisiasa na kadhalika, lakini hapo baadaye.
Yes.
Karibu sana katika kipindi chetu ambacho tutamaliza saa 5 hivi, saa 5 hivi tutakuwa tumesema mengi zaidi.
Yeah.
Na nilikuwa nimeambia wasikilizaji wangu kuanzia jana kuwa wakisikia ninakuita chairman, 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 sasa washishindwe ni nini, kwa sababu hiyo ndio inatumika zaidi kuweza kukutambulisha.
Yes.
Karibu sana. Mambo ya kwa sababu wewe ni mwanasiasa,
Ndio.
ukiangalia vile tuko sasa hivi kisiasa, Maina Njenga, kwa sentensi moja nikiongeza moja, labda mbili tu, unaweza kusema namna gani ile assessment yako?
Kisiasa. Yes. Yes. Vile tuko sasa, hatuko vizuri.
Oh.
Hatuko sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu wakati tulikuwa hapo tukipigania uhuru wa taifa hili, tulikuwa na mtazamo mkubwa sana wa kuona taifa likiwa limesimama vizuri.
Fafanua.
Haswa kwanza wakati tulikuwa tunapiga siasa. Hii siasa ya 2022. Watu walikuwa na matumaini mengi sana ya kwamba nchi itabadilika sana. Lakini sasa tumeona ni kana kwamba nchi inakaa 50-50. Tunafaa kufanya kazi sana ili tubadilishe hali ya maisha ya watu. Maisha ya watu haijabadilika kabisa. Ukiangalia upande wa bodaboda, mama mboga, wale watu wa chini kabisa, maisha hii bado iko vile vile tu.
Lakini kumbuka nani Maina, hii ni serikali ya Hustler na hoja kidogo na mengi sana ya mipangilio na pia ahadi ambazo zilikuwa zimetolewa na serikali ama upande wa Kenya Kwanza ni kuhusiana na hawa vijana.
Ni hustler.
Kwa mfano kama uliwataja, tulikuwa tunaambiwa mambo ya mtu ya mkokoteni, mtu ya kinyozi, mtu ya wheelbarrow na kadhalika.
Kabisa. Kinyozi. Ndio.
Sasa kila ambacho unasema wengi sana hawatakuelewa zaidi, kwa sababu haiwezekani kuwa ni kinaya kilioje kuwa wale ambao basi ambao walikuwa wanalengwa kwa madai yako wewe Maina Njenga unasema hawa ndio wanaumia.
Mimi nasema hivi, hata ingawa nchi imebadilika kidogo, hatuwezi sema imebadilika kabisa, bado tumeona mambo mazuri na pia mambo bado inafaa kufanywa kazi.
Yeah.
Ile ninasema ya kwamba sisi zote tunafaa kujitahidi katika mambo ambazo sote tunaifanya.
Yeah.
Katika nchi, unajua kuna matajiri, kuna wale wa katikati na kuna wale wako chini kabisa, wale walalahoi.
Walala hoi. Yeah.
So tunaongelea kuhusu wao, tukisema ya kwamba maisha lazima ibadilike, tukuwe na nchi ambaye haina mashida, watu waweze kupeleka watoto wao kwa shule na kujisaidia katika mambo ya hospitali.
Okay.
Tunaona ya kwamba tunahitaji mengi.
Labda tukipata muda hapo baadaye, Bwana Maina Njenga, tutaweza kuzungumzia hili. Tuanze pale ambapo ni swali lile ambalo najua wengi sana Wakenya ambao wanatusikiza kwa sasa wanasubiri kama Munyo muulize hili kuhusiana na kundi la Mungiki. Tueleze kama bado we ni kiongozi wa kundi hilo, na ikiwezekana pia unaweza kutuambia Maana ya Mungiki. Labda maana ya Mungiki kwa sisi wengine ni tofauti na ile ambayo Maina Njenga uko nayo. Karibu. Bado wewe ni kiongozi wa kundi hilo?
Ningesema mimi nimeretire. Na si ningesema ni mimi nimeretire. Na baada ya kuretire nimeachana na kundi hilo, na sasa tumeingilia mambo mengine ya kupanga kazi ya nchi. Na ningetaka kuambia hapo zamani neno Mungiki lilianza, lakini linasema ni watu wengi. Watu wengi ambao wako pamoja.
Hiyo ndiyo maana yake.
Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo watu wengi wakiwa pale, maybe jina ndio litaondoka, lakini watu bado wako. Watu wako, maana hata ukienda ukisema wale watu wengi wa Masai, wale watu wengi wa Turkana, wa Samburu, unaona watu wengi ni jina la watu wengi. Na maybe ilikuwa hapo wakati wa 1980s. Na unajua wakati huo, kutoka wakati huo mpaka sasa, huo ndio mwanzo wake.
Sasa huo ndio mwanzo wake, ndivyo unasema. Yes.
Kutoka wakati huo mpaka sasa ni muda mrefu. Sasa nashangaa siku hizi watu wakisema hata wale vijana tu wa Mungiki bado wako barabarani. Ukiangalia hiyo miaka ni mingi sana. It's about 40 years down.
Kwa hivyo
Sasa watu wa Kenya ndio wako.
wakati unaongea kuhusiana na kuwa maana ya Mungiki ni umati mkubwa, nadhani unatumia sasa lugha ya Kikikuyu kwa mfano.
Kabisa.
Lakini kuna wale watauliza kuna mambo ambayo yalifanyika na ambayo labda hayakufurahisha watu, mengine ni ya kuhuzunisha, unaona, na yakahusishwa na kundi hilo.
Kabisa.
Sijui hili unaweza kulisema namna gani baada ya wewe Maina Njenga kutoa maana ya Mungiki kuwa kusema inamaanisha tu umati mkubwa, lakini visa vingine vimeonekana vimefanyika katika kona moja na nyingine ya nchi.
Wacha nikwambie kama Munywa, ikiwa uko na watu wengi wale ambao unapanga kazi na wao. For example, kuna hata vyama.
Yeah.
Hawezi kuwa kila pahali kila wakati. Na ningetaka kuambia Wakenya ya kwamba katika kila kikundi lazima kuwe na watu wazuri na wabaya. Na haikosekani, hata boma haiwezi kosa mtu mzuri na mbaya. So hatuwezi sema wale vijana walikuwa wabaya wote. Kama kuna mmoja wawili walikosea, hiyo ni kati ya wale walikosea wawili watatu. Lakini huwezi kusema wale wote walikuwa wabaya. Ninasema ya kwamba bado kuna mazuri yalifanyika katika hiyo wakati. Na hiyo mazuri ndio tunafaa kuyakumbuka sana. Lakini sasa hatuwezi kusema ya kwamba mazuri ni kwamba sisi tulikuwa vijana ambao hawakuwa na kazi, tuliweza kujitafutia kazi.
Mazuri kama gani hivi?
Na kazi hii wakati nilianza kuitwa mwenyekiti, niliitwa mwenyekiti katika hiyo wakati wa 1987. 1987 ni mimi nilianza kupanga kazi ya kulima, na tulikuwa tunalima pamoja huku upande wa Laikipia.
Okay.
Na ni kwa sababu baba mwenyewe ambaye anaitwa Steven Kamunya Njoroge hakuweza kutusomesha vizuri kabisa, kulikuwa na shida ya pesa.
Bado yuko.
So sisi tulikuwa tunaenda vibarua, tunafanya vibarua na vijana wa kijiji wale ninajua hapo Seria, Karandi na Mathigio na sehemu hizo tunafanya kibarua. So Mungiki haikuanza kwa sababu ya kuwa kulikuwa na raha, ni shida zenye tulikuwa nazo.
Lakini hili Maina lilikuwa linafanyika nadhani katika kona zote za Kenya, kwamba vijana walikuwa wanasema leo hii tutaingia katika shamba la kina fulani tukiwa sote.
Lakini yes.
Nadhani ilikuwa kawaida. Kwa hivyo ukisema kuwa ilianza hivyo,
Unajua sasa,
wengi labda watatilia shaka sema ilianza katika ngazi ya chini namna hiyo, kwa sababu kila eneo by the way ilikuwa hivyo.
unajua sasa wale vijana walikuwa kila sehemu, kila kijana ukiangalia sehemu zote za nchi, vijana wote ni sawa.
Yeah.
Awe kijana wa Turkana, Samburu, Masai, kijana ni kijana. Na tabia ya vijana wote wa Kenya hata Afrika nzima, tabia ni moja. Saizi tunasema ya kwamba tuwainue vijana. Vijana si kusema ni vijana wa Mungiki. Ningekuuliza hivi, si kuna vijana wa Masai wanakuwa wanakusanyika pale? Si kuna wale wa Kisii Chinkororo? Si kuna Materibani huko?
Kuna hata Waturkana. Vijana ni vijana.
Okay.
Ile kitu nataka tufanye siku ya leo ni kujaribu kuona vile tunaweza saidiana na vijana wote bila kuwaita majina.
Okay.
Yes.
Wacha nikuulize kwa sababu ili tuweze kutoka hapo Maina Njenga chairman, eh? Juzi umeona kina mama fulani ambao ni wanasiasa viongozi katika tuite Central Kenya, na wamelaani vikali na wakasema kuwa hili kundi linaanza kuchipuka tena na kadhalika na kadhalika.
Central Kenya.
Kumetokea maoni mengi sana kuhusiana na hili.
Kabisa.
Wewe usemi wako nadhani utasikika zaidi kwa sababu unafahamu mambo haya vizuri sana.
Yes.
Karibu.
Mimi vile ningetaka kuambia Wakenya ni ya kwamba Kenya iko na amani ya kutosha. Na wale vijana ambao wako hii Kenya ni vijana wetu. Na wakati mama anaamka anaanza kulaani vijana wa Kenya, hiyo ni kitu kibaya sana. Wanafaa sisi tukiamka tunaanza kubariki watoto wetu. Wale wa mama ukiangalia, hakuna mama mmoja kati ya wale amepeleka ripoti katika police station. Ukiwa kuna shida katika sehemu za area yako, haufai kupeleka maneno yako kwa press. Unafaa kwenda kwa police station, uripoti hii mambo yote ile inatendeka, ili OCS achukue maneno. Kama hasa kuna kitu ilitendeka hapo, si ukweli, kwa sababu tungekuwa tumeshikia ripoti kutoka kwa hawa machifu na wale wazee wa kijiji, lakini hakuna jambo kama hilo. Bwana Kamau, nakumbuka wale tu wanawake walikuwa na harusi hapo Nyeri na walikuwa na dance na watu, ninajua vizuri
Unaongea kuhusiana na hawa viongozi wetu ambao waliungana juzi.
hawa viongozi wale waliungana juzi
Na kwa wale ambao labda hawaelewi kutoka maeneo mengine ya Kenya, hawa ni viongozi na ni wabunge, wote ni wabunge kutoka Central Province.
ni wabunge na wa woman rep.
Central, yeah, exactly, yeah.
Yes. Na nataka nikuambie kama umonyo, wakati wale wamama walikuwa wanatafuta kura, walikuwa naita wale vijana jeshi, jeshi yetu, vijana wetu,
Hiyo ni lugha ya mtaa, of course.
comrade yetu, nipatieni kura.
Yeah.
Sasa nashangaa ni kwa nini hii lugha imepinduka mara moja inakaanza kuwa ati ni Mungiki. Ni kama wale wale tu.
Okay.
Sasa ningetaka kuambia kwamba tukiwa na watu ambao tuko nao katika vijiji vyetu, ni wajibu wetu kuwabadilisha.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yes.
Na ushirikiano wako na Rais mstaafu Daniel Arap Moi yote, Kibaki wote.
Yote yote. Wote wote. Hakuna mtu sijaona.
Sasa katika umri wako mdogo, Maina,
Yes.
haya ulianza namna gani? Wacha tuanze hapo kwa labda kwa dakika 3 peke yake, ikiwa unaweza kutupatia hiyo historia ndivyo tuweze kuona picha na taswira kamili sasa ya hii Amani Foundation itaingia namna gani.
Sasa
Ilianza na KANU ama ilianza na Oh.
tulianza na KANU. Na wakati tulianza na KANU tukiwa hapo Laikipia.
Tuseme sasa wewe, sasa jitaje wewe, ulikuwa unafanya nini hapo?
Na mimi nikiwa hapo Laikipia, Laikipia ni sehemu ambayo saa zingine hakuwagi na amani.
Yes.
Sasa watu wanatafuta amani zaidi. Wakati mwingi ng'ombe zinaibiwa, watu wanaibiwa, kila kitu inaibiwa. So ile sehemu ni sehemu dangerous sana, na ndio tunaombanga serikali itume maaskari wengi sana huko. So wakati tumeanza hii organization inaitwa Amani Sasa, ni kusema amani sasa, peace now, not tomorrow. Na tulisema hiyo organization kwa sababu tunataka ni wakati huo
Sasa ni wakati huo. Oh.
kuleta jamii ambazo zinazozana pamoja ili tuweze kuongea na lugha moja. Unajua jamii zikiwa hapo na hazipigani, tunaweza kuwa na maendeleo. So hiyo foundation ilikuwa imeanzwa on the basis of peace, maana huko wakati mwingi hatuna amani.
Okay.
Watu wanapigwa risasi, wengine wanarepiwa, mambo mengi yanatendeka huko, na ni kwa sababu makabila ni mengi huko, ni kama kabila za Kenya ziko huko Laikipia, na barabara ni chafu haswa kutoka barabara ile ya kutoka Rumuruti mpaka Nanyuki, hiyo barabara imeharibika sana na ilikuwa imeharibika. Sasa majangili walikuwa wanajipanga huko maeria hiyo. So hii amani sasa ni imekuwa hapo.
Na tumesaidiana hata wakati watu wanafugana huko Rumuruti, tumeangalia jamii ya Wasamburu, ya Masai, ya Turkana, tukawaleta pamoja, Wakalenjin, na tumekuwa na amani kwa muda wakati tumeshaongea nao watu.
Mhm. Aha.
Maana tumezaliwa pamoja.
Ah. Okay.
Yes.
Kwa hivyo ni kuonyesha kuwa background yako Maina Njenga ni ya kitaifa sana, kwa sababu umelelewa, umezaliwa na kulelewa katika eneo ambalo ni Kenya ndogo, small Kenya.
Background yetu, mimi nimezaliwa kwa watu wote ambao ni jamii tofauti na tofauti.
Yes.
Na pia nikatoka hapa nikaenda Oltuum Boys Secondary School ambaye iko West Pokot District.
Huko ni West Pokot. Yes, najua.
In fact hapo nilikuwa nakaa tukiwa vijana watano wa Kikuyu na wale wengine wote ni wa kabila tofauti na tofauti.
Mhm. Okay.
So hapo ndio nilijifunza kukaanisha na jamii zingine.
Mhm.
Nikaona tu si Wakikuyu ambao wanaweza ishi katika Kenya, kuna kabila zingine.
Okay. Yeah.
In fact Kamau, nilikuwa nashangaa sana wakati ninakaa hapo shule. Ninaangalia hakuna mtu tunaweza ongea naye Kikuyu.
Mhm.
Naona wengine wote Turkana, Samburu, hata kama Karamoja walikuwa hapo.
Okay.
Na unajua bafu zetu hazikuwa zinatosha.
Mhm.
So ilikuwa inabidi twende tukaogelea mtoni ndio mtu arudi darasa.
Mhm. Mhm.
So wakati mwingi bafu yetu ilikuwa mtoni.
Okay.
So nimezoea hii maneno ya mashida.
Okay.
Na unajua hiyo wakati ni wakati wa kulikuwa na ngoroko.
Mhm. Ngoroko.
Ngoroko zile ambazo zinapiga risasi.
Yes, najua. Mhm.
So nikajaribu, nikakuwa nimezoea kusikia milio ya risasi.
Mhm.
Hata hiyo ilinifanya nikuwe mgumu kidogo kwa sababu hiyo harsh condition ambayo nilikuwa naye huko iliniweka nguvu.
Okay.
Na nikaona kweli kuna Mungu juu mbinguni ambaye anaweza panga kazi. Uende ukatembee nchi fulani na baadaye utakuja kuifanyia kazi.
Amani Sasa Foundation, na kuna Amani Foundation ama sasa tunahitaji kwa sasa.
Yes. Kuna kitu inaitwa Amani Sasa Foundation na kuna Hope International Ministry na kuna Synagogue of Hope International.
Okay. Oh. Mhm.
Last Sunday tulikuwa kwa hiyo kanisa yetu inaitwa Synagogue of Hope International, iko hapo Kasarani, na tuko hapo na apostle wetu ambaye yuko hapo na viongozi wengi sana wa dini, maana hiyo ni organization ambayo inaunganisha makanisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hii ile ya ndani kabisa tuko na ingine inaitwa Christian Independent Movement. Hizo zote zina fall under the Amani Sasa, kitu inaleta amani.
Okay. Okay.
Na tumekuwa na makanisa mengi sana, over makanisa 5,000 ambayo tunaunganisha interfaith denomination churches, na tumekuwa tukitembelea makanisa every weekend, every time kujaribu kuhubiri amani kuhusu Yesu Kristo huyu ambaye alizaliwa huku duniani, na baadaye tukajua yeye ni Mungu wa watu wote.
Okay.
So hiyo amani sasa ni kuhusiana na Mungu. When you talk about peace, unaanzia amani na unamalizia na amani.
Mhm.
So hiyo ndio mambo tumekuwa na. Unajua huwezi kuwa na amani kama uko na njaa.
Yeah.
So hata hiyo organization tunasaidiana kuchanga maneno ya unga, tunasaidiana maneno ya kusaidia watoto wa shule wale hawajiwezi kusoma vizuri. Tunasaidia haya mambo yote.
Mhm.
Tumekuwa tukifanya hiyo kazi yote, na pia sehemu ambazo ziko na shida mbalimbali tunajaribu kusaidia katika hiyo organization.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo umetaja mambo ya kanisa, nilikuwa nikuulize hili na hili ndio tutaweza kuanza nalo baadaye kidogo nikisoma muktasari wa jarida, kwa sababu wengi sana labda hawafahamu Maina Njenga kuwa wewe pia uko katika mambo ya kanisa na
Yes, kanisa. Niko kanisani. Na pia mimi ni bishop kama mwenyewe.
wanasema na wajibu wako ni gani pale ikiwa ni askofu.
Yeah. Yes.
Tukirejea itakuwa ni vizuri sana uweke mwanga kuhusiana na hili, kwa sababu wakati umesema umestaafu kutoka kundi la Mungiki, sasa tusikie huyu amestaafu ni kipi hiki ambacho anafanya.
Yes. Kabisa.
Baada ya hapo straight forward tutaingia katika mambo ya siasa. Jua kuwa wewe pia ni kiongozi wa kanisa.
Yes, mimi ni kiongozi wa kanisa.
Ningetaka tuanze hapo Maina, na utupatie ufungamano wa mambo haya ya kanisa na hili la amani.
Yes.
Unaona, kwa sababu ulikuwa umetaja, labda unaweza kuifafanua zaidi kuhusiana na hivi ni vikundi vipi vya kanisa, ni kanisa gani hili na mnafanya namna gani?
Kabisa.
Karibu sana.
Ningetaka kuambia Wakenya ya kwamba mimi nimeokoka na Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Mimi pia ni mtumishi wa Mungu, naitwa Bishop Maina Njenga.
Wewe ni askofu.
Mimi ni askofu.
Okay.
Tunashiriki pamoja na viongozi wengi katika taifa hili la Kenya. Tuliamua ya kwamba tuwe na muungano wa makanisa yale ambao yako na imani ya Kristo Bwana. Tumekuwa tukishiriki katika makanisa haya kwa muda mrefu sana, kwa sababu tunataka amani na tunataka watu waamini katika Kristo ambaye ni mwokozi wa maisha yetu. Ili vijana wetu ambao wanakunywa pombe, wanatembea sehemu na sehemu, waingie kwenye kanisa, wengine waingie kwenye misikiti, ili wapate kuokolewa, wapate kwenda mbinguni pamoja na wengine. Sasa ninataka kuambia Wakenya ya kwamba ni vizuri watu wakae karibu na Mwenyezi Mungu. Hapo zamani mlikuwa mnasema ati sisi tuko vijana ati wa kikundi, lakini sasa hawezi sikia vikundi kama hivyo. Watu wameshaingia kanisani, tunawafunza kuhusu neno la Mungu, wameamini kuwa Kristo ni Bwana. Ukiangalia hata Sunday ambayo ilipita hapo, tulikuwa katika kanisa letu la Synagogue of Hope International na iko hapo Kasarani.
Ilikuwa wapi?
Zamani ilikuwa inaitwa Synagogue Church, lakini sasa inaitwa Synagogue of Hope International, kumaanisha ya kwamba tumeunganisha na watu kutoka nje ya Kenya ili tuwe na ushirikiano mwema, maana Kristo ni wa nchi yote.
Okay.
Tunaombea watu wawe na maisha mazuri. Hapo tulikuwa tuna receive huu mwanamuziki ambaye anaitwa Heze Ndungu, na tuliweza kumchangia pesa nyingi ambazo atasimama nazo katika ugonjwa wake. Tunaamini Bwana atamponyesha. Pia tumekuwa
Sasa wacha nikuulize Maina. Sasa hili ni hii synagogue ama ulimetaja la Kasarani. Hili ni kanisa lenu. Wewe ni mmoja wa viongozi wa kanisa hilo.
Mimi ni mmoja wa viongozi wa kanisa, lakini pia kuna Apostle Wairimu ambaye ni resident apostle hapo kila wakati, kila wakati.
Oh, okay. Okay. Wa kanisa hilo. Okay.
So kila sehemu tuko na makanisa ambaye ziko na resident pastors, lakini sisi tunazunguka kwa hiyo makanisa tukishirikiana na wao kwa mambo ya ujenzi ya kanisa. Kama kuna kiwanja ya kanisa inanunuliwa, tuko na mkataba hiyo tumekubaliana.
Okay. Okay.
Yes.
Aha. Kwa hivyo lakini ulikuwa pale mwanzo Maina ulikuwa umesema kwa mna yule muungano pia wa makanisa mengi.
Yes.
Sikumbuki kabisa ulikuwa umeuita namna gani, kwa sababu nataka kuelewa zaidi kuhusiana na haya ya kanisa.
Huu muungano wa makanisa mengi inaitwa CIM.
Hiyo ni kumaanisha nini?
CIM ni kusema Christian Independent Movement. Is a Christian who is independent katika hiyo harakati ya kuleta makanisa pamoja.
Sasa haya ni makanisa gani sasa, kwa mfano ukitupatia mfano?
Kwa mfano tunashiriki na wao kanisa la Independent Church, Pentecostal Churches, hizo makanisa ambazo bado wako kwa kanisa zao, lakini pia tunashirikiana katika imani ya kusaidiana katika mipango yote.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Okay. Sasa ina uhusiano na mafungamano ya haya yote, kwa mfano ikiwa ni kanisa hilo na umesema kuna makanisa mengine alafu na hii CIM.
Yes, yes.
Sasa turudi sasa katika lile swali langu la mwanzo, ile Amani Foundation.
Yes.
Sasa uhusiano ni gani huu, Chairman Maina Njenga?
Ile uhusiano ni kusema ya kwamba kanisa zote zinatafuta amani, na wakati tunatafuta amani, hawezi hubiri ukiwa pahali popote. Lazima ushirikiane na wahubiri wengine ambao wanahubiri kama wewe, kwa sababu sasa lazima tuwe na umoja huo wa kuhubiri, maana kanisa zote zinahubiri Kristo Bwana.
Okay.
So wakati tuko na muungano, ni kama hii kitu inaitwa NCCK, muungano wa makanisa, kama hii muungano wa watu wa Catholic, hiyo ni kitu kama hiyo tu, ile inaleta watu kama, for example, sisi tuko na Hope International, wengine wako na hiyo ingine ni kanisa hii, tunakuja pamoja, tunaomba pamoja, ushirikiano huo wa imani ya kanisa.
Okay. Yes. Yeah. Sasa mngetaka iwe hivyo hapa nchini Kenya kwa labda kwa muda gani kwa mfano mna
Si vibaya, si vibaya, si vibaya. Unajua sasa watu wote wanaamini kuwa kuna Mungu, na Mungu si wawili. Mungu ni mmoja ambaye hatagawanywa na watu. So ni vizuri watu wakishirikiana, wale wote wanahubiri. Kama unajua hata madereva wale wanapeleka gari, wanaendaga shule moja, wanasoma na shule tofauti hizo zinawapatia hiyo elimu Wanasimama vizuri.
Okay.
Ni hivyo tu upande wa kanisa.
Okay.
Yes.
Haya, utanipatia nusu dakika ili tuweze kuingia katika mada kuu, na ni umoja wa kisiasa wa Mlima Kenya, na ambalo umelitaja sana sana katika siku, umejaa katika mainstream media kwa sababu ya hilo, pia social media na kadhalika.
Okay. Yes.
Tunataka kusikia, na la kwanza ambalo tutaanza nalo Chairman Maina Njenga, ni huu umoja wa kisiasa wa Mlima Kenya ni nini hicho?
Yes.
Utatuchorea picha hiyo.
Nitawachorea.
Nimesema nusu dakika peke yake,
Nitawachorea.
ile mada kuu, na ni kuhusiana na umoja wa kisiasa wa Mlima Kenya.
Kabisa. Ndio.
Tueleze huu umoja ni nini hasa, alafu ufuatanishe na kwani hakuna umoja kwa sasa katika eneo la Mlima Kenya. Hili ni eneo pana sana, na sio tu kijiografia, Maina Njenga, lakini pia hata kwa idadi ya watu.
Kabisa.
Unajua huwa linatetemesha nchi ya Kenya katika mambo ya kura. Kwa hivyo hili ni eneo kubwa sana, na tukisikia kama Maina Njenga anataka kutuonyesha hakuna umoja, basi tunampatia sikio ili tuweze kusikia nini hiki yeye anajua na sisi hatujui.
Ni kweli. Kabisa. Ni kweli.
Karibu sana.
Bwana Kamau Munyua, ningetaka kukuambia hapa upande wa mlima tunahitaji umoja. Hatuko pamoja. Na kuanzia hapo zamani.
Kuanzia lini? Okay.
Na unajua tukipelekana upande wa Mau Mau, hakuna mtu aliambia mtu mwingine aende msituni kupigania uhuru wa Kenya. Kila mtu alijipeleka. Wale tu walikutana huko. Hakuna mkutano ulifanywa tukasemea ati kila mtu aende msituni. Watu walijipeleka msituni. So hata Kimathi mwenyewe ambaye alienda msituni alijitangaza. Kukawa na majenerali. So baada ya hawa watu kupigana, kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wanasema hakuna uhuru utapatikana, wakina Komerera na wengine. Kutoka hiyo wakati tumekuwa tukitafuta huo umoja. Hata ingawa wale wapiganiaji wa uhuru walikuja na wakafaulu, bado kulikuwa na watu ambao walikuwa wanapinga. Lakini baadaye wakashindwa na wale ambao walikuwa na umoja mzuri. Kwa hivyo kama ingelikuwa umoja ambaye ilikuwa hapo zamani ya Mau Mau, hatungepata uhuru ambao tuko nao sasa.
Okay.
Na baada ya kupata uhuru, hayati Mzee Jomo Kenyatta aliunganisha Wakenya katika sehemu ya mlima na sehemu zote za Kenya ili watu wajivunie uhuru ambao walipata. Lakini hapo alianza organization inaitwa GEMA. Na hii GEMA iliweza kuwaunganisha Waembu, Wameru, Wakikuyu, ikawa ni organization ya nyumbani. Watu wakakuwa organized katika upande wa nyumbani, na Njenga Karume akakuwa mwenyekiti wa hiyo organization. Na pia kukawa na Luo Union, Kamba Union, hata huko upande wa Mombasa tukaona. So kuna haja ya mlima kukaa pamoja. Na kama tungelikuwa na umoja katika mlima, wakati tulienda katika uchaguzi, tungelivote katika laini moja. Lakini uliona wengine
Nini kilifanyika katika Gema? Kwa sababu umeitaja Maina Njenga.
wakati Njenga Karume alipofariki, na pia wale viongozi wa zamani walikuwa hapo, ni kana kwamba hiyo GEMA iliachanishwa, ikawa haina uongozi. Kina Njenga Karume, kina Michuki, kina Mwai Kibaki, wao ndio walikuwa wanajua maana sana ya umoja. Lakini baada hao kuondoka, ikawa sasa hakuna uongozi mzuri.
Lakini zilikuwa zinaonekana kama haya ni makundi ya kikabila. Maina Njenga ilikuwa inagawa nchi katika vikundi vya kikabila.
Wacha nikuambie Bwana Kamau, kila mtu ako na kabila yake. Lazima tuwe wa kabila kwa sehemu fulani. So hakuna vile ninaweza kuwa Mturkana. Mimi ni Mkikuyu. Na kiwa ni Mkikuyu lazima nianze maneno ya Ukikuyu kwanza. Naye Mjaluo aanze Ujaluo kwanza. Ndio tukutane tukiwa wa Kenya. So charity begins at home.
Kwa hivyo hii ni ya kieneo ama ni ya kikabila? Ule umoja ambao tunazungumzia hapa, kwa sababu hivi ni vikundi tofauti, Maina Njenga.
Hii kwanza, hii ni ya eneo la mlima wa Kenya.
Yeah. Okay.
Kwa mfano tumeitisha mkutano hapo Kabiruini, ambapo tumesema mtu ambaye hapa Kabiruini ni Nyeri.
Huko ni wapi? Huko iko Nyeri.
Nyeri, najua Nyeri ni katikati ya Kenya.
Okay.
Tumesema watu tutafute umoja. Kumekuwa na watu wanatengana, wazee hawaongee vizuri na vijana, So tumewaomba wazee wetu wakutane hapo Kabiruini, na sisi vijana pia tukutane hapo, kuwe na maombi ya kitaifa ya kuwaombea vijana wetu, kuombea taifa letu, kuombea serikali yetu, ili tuweze kusonga pamoja.
Okay.
Na tumewashirikisha Waembu, Wameru na watu wote ambao wanataka taifa liende mbele. Na ningetaka kukuambia hivi, hata ingawa tumekuwa na viongozi ambao wamechaguliwa katika sehemu ya Mount Kenya, hawatuwakilishi vizuri katika mambo ya kitaifa, kwa sababu tunaona kahawa yetu bado iko chini, majani chai iko chini, makadamia bei iko chini. Na tulipokuwa tukisema ya kwamba tunataka vitu ikuwe na bei mzuri, tumeona bado mambo inaenda vibaya. Kwa hivyo ndio tunasema tukue na umoja ili tujaribu kusimamisha uchumi wetu kama ilivyokuwa hapo zamani. Yes.
Lakini kuna wengi ambao wanasema hivi tukiwa katika huo umoja na chairman Maina Njenga kuwa Uhuru Kenyatta, former president, immediate,
Yes. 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 Yes.
alikuwa ameweka umoja huo wa eneo la Mlima Kenya, na labda ni baada ya hapo yeye kuondoka umoja huo umesambaratika.
Yes.
Sijui wale ambao wanadai hivyo, Maina Njenga, utaweza kutoa maoni gani wewe kuhusiana na swala hili la Uhuru Kenyatta mwenyewe kuwa alishikanisha katika eneo hilo ambalo tunazungumzia?
Yes. Uhuru Kenyatta tunampongeza sana kwa wakati alipokuwa katika uongozi. Yeye alijaribu sana kuwaunganisha Wakikuyu, Waembu na Wameru wakawa kitu kimoja. Na pia ni maana ya kwamba yeye aliachiwa na wale ambao walikuwa ni wazazi wake, walikuwa marafiki za baba yake. So baada ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuacha hatamu za uongozi, ni kana kwamba hatukuachwa na mpangilio mzuri vile tunaweza jipanga. Saizi tunasema sisi ni watu wengi sana ambao wako katika mlima, lakini itabidi hata kura zetu tuziunganishe ziwe pamoja, ili wakati tunapiga kura, tunapiga kura tukiwa na sauti moja. Na tukipiga na sauti moja, tutakuwa na nguvu ya kisiasa, tutakuwa na nguvu ya kila kitu ambacho tunachokitaka.
Hapa tunaongea kuhusiana na ilikuwa ni mkoa wa Kati. Tunaongea kuhusiana na kaunti za Meru, Tharaka Nithi, Embu na kadhalika.
Yes. Yes.
Hizi harakati basi, kwa sababu we Maina uko katika harakati hizo, hilo haliwezi kufichika.
Ndio. Ndio.
Sijui mmezianza namna gani? Umeshataja Kabiruini huko ni kaunti ya Nyeri, hiyo ni Central.
Yes, Kabiruini.
Sasa sijui harakati hizo zitaenda namna gani ziweze kuchukua mlima wote kama vile mnavyotaka.
Mimi niko nikiwa na wazee kwa mfano siku ya leo nimekuwa ni viongozi ya wa Mount Kenya, wale wanawakilisha hiyo Kikuyu kitu inaitwa Council, Kikuyu Council of Elders, na ile ingine inaitwa Kiama Kiama. Nimekuwa na viongozi hawa leo leo leo, na tulikuwa tukijadiliana maneno ya hiyo mkutano